Kumekucha na siku zimeisha. Wakati huu tunaelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Jana mapema usiku wananchi wakazindua mtoko wao wa taifa tayari rasmi kwa ajili ya kuelekea kwenye wiki ya mwananchi na kuanza kwa msimu mpya wa mashindano 2024 2025. Naitwa King Alhaji Zuberi Mputa, niko na MC Jadu. Karibu tuzungumze na katibu wa tawi la Yanga gerezani, watoto wa mjini. Leo walikuwa na hafla yao fupi ya dua iliyoambatana na kutoa kwa jamii pamoja na supu. Wananchi ni kama supu msimu huu wamezinywa sana. Yani kuhusu supu msimu huu kwa Yanga limekuwa jambo la kawaida, lakini tujue walikuwa na lengo gani na mambo alikuwaje. Bana, vipi ndugu yangu, mambo yanakwenda?
Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongereni.
Asante sana.
Tuambie kwanza lengo lilikuwa ni nini na tukio lenyewe limeendaje?
Awali yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhitimisha hafla yetu hii. Kwa majina naitwa Nasli Ismail, ni katibu wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo watoto wa mjini. Lawama kwetu ni cheo, utakula lakini utachelewa.
Ala.
Naam.
Tuambie namna ambavyo tukio lilivyokwenda na malengo yenu yalivyofikiwa.
Tukio zima tumelenga kwanza kurudisha kwa jamii, na katika kurudisha kwa jamii pia tumeomba Mwenyezi Mungu atulinde na tutangulie. Na lengo kuu la hafla hii ni kuiombea klabu yetu Young Africans msimu wa 2024-25, ya makombe tuliochukua msimu uliopita basi yaongezeke pale, na ikiwezekana biiznillah tulichukua ile kombe kubwa la CAF, na ndio malengo makubwa na msho wangu. Kwa hiyo dua, naam, dua hii tumeambatanisha mambo mengi mno. Kwanza kuangalisha wale wachezaji wetu na kuiombea klabu yetu Young Africans na uongozi ufanye yale ambayo wameazimia kuyafanya yatimie kwa 100%. Na wachezaji wetu msimu huu wasipate injury ya aina yoyote. Hilo ndio dua yetu tumeelekeza huko. Lakini pia katika hii dua, kwa kuhitimisha zaidi hii dua, tumeenda kuangusha ule ubaya ule ubwela, tumeenda kuangusha ule ubaya,
Napambana na ubaya na ubwela hapo.
tumeuangusha ubaya ubwela. Kwa maana msimu huu unaokuja huo ubaya na ubwela kama sema umerudi basi utarudia wenyewe. Naam, tuna imani kwamba msimu baada ya kuanza ule ubaya utamrudia mwenyekiti wa wanyonge, maana kuna mwenyekiti wa wanyonge kule.
Mwenyekiti wa wanyonge ndo nani?
Anajulikana shehe wangu wa kilo hapa, Murtaza.
Mzangu Murtaza. Ndio mwenyekiti wa wanyonge.
Murtaza ndio mwenyekiti wa wanyonge.
Na jana iliongoza naye dua Bunju kule.
Dua tunaiona, Mwenyezi Mungu anapokea maombi yote.
Dua zinapambana ujue huko zilipoenda huko.
Vichaa, mami, vipofu, wazinani wote wawezi, wachawi, Mwenyezi Mungu ndio sisi wote tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Na wezi pia sasa.
Kwa hiyo wale kufanya hiyo dua wala si jambo baya, ni jambo la kheri pia kwa upande wao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema jilinde nami nikulinde. Kwa hiyo Young Africans tunaona msimu huu klabu yetu imefanya replacement kubwa ya wachezaji. Tumeboresha kikosi chetu. Ukiondoa wachezaji ambao tulikuwa nao msimu uliopita, ongezeko la wachezaji msimu huu ni wachezaji ambao wana quality kubwa, tumewaona msimu uliopita. Unazungumzia Prince Dube Mpumelelo, unamzungumzia Clatous Chama, unamzungumzia Duke Abuya kiungo wa mpira, unamzungumzia Boka, Baba Paroko ule mtakatifu ule Boka.
Jumanne. Kuna Jumanne naye kaongezeka.
Naona bana. Na kuna Jumanne bin Baleke tuko naye pale. Kwa hiyo sisi Mwenyezi Mungu tunamuomba hatujalie kheri, msimu huu tufanye vizuri zaidi mno. Na katika yale ambayo tunaazimia tunapanga kuyafanya basi aende kutimia 100%. Kwanza tunawashukuru pia wanachama wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo ambao wameweza kufanikisha hafla hii ya kuchinja na kuwarudisha kwa jamii ambao tumelenga yatima na wajane. Kwa hiyo tuna imani Mwenyezi Mungu ataipokea dua yetu, lakini tuliambatana pia na wazee wetu wa Young Africans ambao mmewaona ni wale ndio wazee wa Yanga.
Sasa
Achana na yule muhuni ambaye anajiita mzee kama sio mzee.
chuma.
Tunaposema rabbana hatina fi dunia hasana, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Lakini kusha mwisho kama Magoma, ule ni mwisho mbaya. Kwa hiyo sisi kama ule mwisho mbaya shehe wangu.
Mshamtabiria mwisho mbaya mzee watu.
Ukishaona na unaanza kupata na mvi afu unakuwa kama vile haueleweki na yani aje, huo ni mwisho mbaya.
Kwani nyinyi Magoma kwa kile alichokifanya mnamchukuliaje?
Hatuwezi kumzungumzia Magoma. Tunazungumzia sasa sisi kuelekea msimu wa 2024.
Yaani Magoma yale yaishe.
Hiyo tuachana naye, sio mtu kumzungumzia kwa sababu Young Africans na wazee ambao tumekuja nao leo hapa, Mzee Monero mwenyekiti wa wazee, baraza la wazee. Tumejumuika pia hapa na mzee wetu Msumi. Tumejumuika hapa na mwenyekiti makamu wa kanda ya Ilala. Hawa ndio wazee wetu sisi wa Young Africans ambao tunafanya nao kazi na tunawafahamu na ni watu shupavu wanatulea sisi vijana wao. Kwa hiyo msimu wa 2024 Young Africans tunaenda kurudisha kile ambacho tumekipoteza kwanza kwa jamii, lakini pia tunaenda pia katika wiki ya mwananchi kuhakikisha tunalipa kile ambacho viongozi wao wamekifanya. Tujaze ule uwanja na kununua hizi jezi ambazo tumetolewa hizi mpya.
Sasa wenzenu wanasema hiyo ya tarehe 8 ambayo nyewe mmeiombea dua na wao wameiombea dua, wanasema vijana wataweza na wazee wenu.
Wao wanasema mkubwa kule kwao ana miaka kama 24 na nusu hivi.
Wanasema Waswahili, mgonjwa anapoumwa sana na mkakata tamaa wenye wauguzi, basi yule mgonjwa akija kuamka akaanza kuzungumza, naongea, nazungumza, naongea, nazungumza, basi ujue mgonjwa anakaribia tena kwa tamaa. Mkamka asubuhi kama mgonjwa akashafariki, unakuwa muamini. Sasa aliamka. Kwa hiyo si vibaya. Kwa hiyo wanasema tarehe 8, sisi tarehe 8 tuifikirie. Malengo ya klabu ya Africans msimu huu ni kombe la Afrika, ligi ya ardhi ya Tanzania bara. Naam. Lakini pia tuna malengo makubwa mno Young Africans. Tunapambana na klabu yetu iweze kupandisha thamani kubwa kuzidi hapa ilipo. Nimewahi kuzungumza hapo nyuma, Engineer Hersi Said ameifanya klabu yetu Young Africans kuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo kila mmoja ni shahidi, anaona kwamba Young Africans sasa hivi imepanda thamani. Leo hii sisi tumeenda kwenye pre-season. Tumefanya pre-season ambayo ni tours ya Mpumalanga Cup. Tunaona Young Africans tumekuwa uninvited, tumealikwa sisi kwa heshima. Kwa nini tumekuwa Young Africans? Kuna klabu nyingi hapa Tanzania zinashiriki ligi kuu. Kuna Simba ambao ni Makolo, kuna Azam wao za Ukwaju, kuna Namungo wa Hoja Kusini, kuna Geita, kuna nani, timu kibao, lakini first of all Young Africans. Kwa maana sisi tuna thamani kubwa mno. Sasa hii thamani yetu tuliyopata sasa hivi, sisi kama wanachama na mashabiki tuna deni kubwa sana kwa uongozi wetu wa makao makuu klabu Young Africans. Deni gani tunakuwa nalo? Deni la sisi sasa hivi Young Africans kwa sisi wanachama na mashabiki ni kwenda katika yale ambayo tumeletewa na viongozi. Tumeletewa mifumo ambayo aina mbili. Kuna mfumo wa wanachama, kuna mfumo wa mashabiki. Kwa maana mwanachama haki yake ya msingi na wajibu wake ni kulipa ada shilingi 24,000. Sawa bana. Mshabiki ada yake ni shilingi 12,000 ambayo anailipa atimize wajibu wake mshabiki 12,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiona mazingira haya tumewekewa na uongozi, sisi kama Young Africans na wanachama na mashabiki tunao wajibu na haki ya kutimiza hicho ambacho tumewekewa na uongozi wetu ili tuweze kufanikisha Young Africans isonge mbele na kisha Yanga inapanda kwa mapato zaidi. Kwa hiyo sisi kama wanachama tunao wajibu na majukumu ya kupeana, kuhamasishana kuendelea kusajili wanachama. Naam.
Tumalizie na hili. Kama tawi gerezani, watoto wa mjini mnajiita hivyo. Nyie na Benjamin Mkapa ni jirani tu, yani karibu tu. Mnaionaje hii siku ya kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4?
Na klabu ya Young Africans tawi la Gerezani Kariakoo tunao uongozi. Tunazo kamati ya aina mbalimbali. Tuna kamati ya nidhamu, tuna kamati ya hamasa, tuna kamati ya fedha, tuna kamati pia ya habari. Lakini kwenye hilo swala la wiki ya mwananchi